Yes, mambo vipi mtazamaji wa Basic Super TV? Kikubwa usisahau kusubscribe, kulike na kucomment na kuweka alama ya notification on ili wa kwanza kupata taarifa zetu pindi ambapo tunakuwa tunaziweka. Sasa nikufahamisha kuhusiana na habari ambayo tuko nayo mpaka hivi sasa ni kuhusiana na Wanamangushi Coastal Union ambao wao wameanza kutoa thank you mapema kabisa kabla ya dirisha kuweza kufunguliwa, ambapo dirisha litafunguliwa siku ya tarehe 15 ya mwezi huu wa 12, lakini leo wameweza kutoa thank you kwa golikipa wao Ley Matampi ambaye alikuwa ni golikipa, kwa maana golikipa bora wa msimu uliopita, msimu 2024 2025, ambapo klabu ya Coastal Union imethibitisha kuvunja mkataba na aliyemlinda mlango wao Ley Matampi ambaye alikuwa ni golikipa bora wa ligi kuu soka Tanzania bara kwa msimu uliopita kwa makubaliano ya pande zote mbili. Taarifa hiyo imetolewa hii leo Disemba 10 mwaka 2024 leo kupitia ukurasa wao rasmi wa Instagram, wakiambatanisha na picha ya nyanda huyo raia wa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo akisema ya kwamba tunakutakia kila heri nyingi na mafanikio zaidi katika maisha yako. Tumefikia makubaliano baina ya klabu yetu na golikipa wetu Ley Matampi ya kumaliza huduma zote mbili. Uzoefu wako umechangia kwa asilimia kubwa mafanikio yetu ya msimu uliopita. Taarifa hiyo ilieleza hivyo. Matampi alijiunga na Coastal Union msimu uliopita, msimu 2023 2024, akiwa ni mchezaji huru baada ya kumalizana na klabu ya FC Lupopo ya nchini Kongo, na msimu huo huo aliibuka kuwa golikipa bora ndani ya msimu huo akimwacha Djigui Diarra ambaye alikuwa ni mshindani wake kwa ukaribu kabisa nafasi hiyo. Djigui Diarra kutoka ndani ya klabu ya Wananchi Young Africans, naye akaibuka kuwa golikipa bora ndani ya huo msimu. Lakini pia msimu huo huo pia baada ya kuweza kutoa hiyo tuzo, kuwa na mwendelezo mzuri kati yake pamoja na klabu yake, kwa maana aliweza kuomba kuondoka ndani ya klabu ya Coastal Union na Mangu Shawa, na kuna klabu moja kutoka pale nchini South Africa iliweza kumuhitaji ama kuhitaji huduma yake, lakini Coastal Union wakaweza kusema kwamba bado anamhitaji Ley Matampi, lakini pia bado ana mkataba na Ley Matampi. Kwa hiyo Ley Matampi akaenda kufanya trial huko Ulaya, na alipotoka Ulaya aliporudi Tanzania akahitaji nafasi ya kuendelea kucheza, na kocha alikuwa tayari ashabadilishwa, na wakati huo kocha alikuwa ni David Ouma. Kwa hiyo kocha alipokuwa ni kocha mwingine, kwa hiyo kocha akasema kwamba hawezi akampa muda kucheza wakati bado hajaona kiwango chake. Kwa hiyo anapaswa kuendelea kutrain na timu, lakini akasema aendelee kutrain na timu kwanza, ndipo ataweza kuruhusiwa kuweza kuondoka ndani ya klabu hiyo ama kupewa nafasi ya kuendelea kucheza ndani ya klabu hiyo. Basi Ley Matampi pia akaendelea kuomba kuweza kuondoka zaidi na zaidi, lakini leo hii ameweza kuruhusiwa na rasmi makubaliano ya pande zote mbili yameweza kuthibitishwa na taarifa ambayo imetolewa na Coastal Union siku hii leo kwamba makubaliano yamefanyika pande zote mbili na Ley Matampi sasa hivi ni mchezaji huru na Coastal Union imeweza kumalizana naye. Sasa ni jambo la kukaa na kuendelea kusubiri kwamba Ley Matampi anasalia ligi kuu soka Tanzania bara ama anarudi kwao nchini Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, ama kuna klabu hapa Tanzania inaweza kumuhitaji na ikahitaji huduma yake, kwa sababu bado quality ipo, lakini pia bado ana rekodi ya msimu uliopita ambayo alichukua ya kuwa golikipa bora. Ni klabu gani ambayo unaiona hapa katika ligi kuu soka Tanzania bara katika vilabu vyote 16 ama vya championship? Pia ni klabu gani ambayo unaona kabisa kwamba hii ni klabu ambayo anaweza kasalia Ley Matampi kabla kuelekea nchini kwao Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo? Na tunafahamu pia wachezaji kutoka Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo namna ambavyo wamekuwa wakiperform wanapokuja katika ardhi ya Tanzania, lakini pia namna ambavyo wamekuwa ni the best, lakini pia namna ambavyo wamekuwa wakifurahia soka la hapa nchini Tanzania, hususan Fiston Kalala Mayele, lakini pia na wachezaji wengine wengi ambao wamekuwa wakija Tanzania wanakuwa na viwango bora kabisa, lakini pia wamekuwa makazi ya kudumu kutokana na ukarimu wa Tanzania, lakini pia kutokana pia namna ambavyo Tanzania imekuwa ni sehemu ya utulivu na amani, na wao wakikimbilia huku kwa ajili ya kuhakikisha kwamba wanaendelea kusakata kabumbu, lakini pia wanaendelea kuendeleza karia yao ya soka. See you next time.
Subscribe for Basic Super TV, like for Basic Super, share and comment.